Kile ambacho Watanzania walitaraji kutoka kwa viongozi wa dini kukiongea kwa Mheshimiwa Rais wamefanya ipasavyo?
Ni kwanza niwapongeze sana viongozi wetu wa dini. Wamefikisha ujumbe wa kwetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kiwango kikubwa na kwa jinsi ambavyo tulivyohitaji. Walizungumza masuala ya kiroho, wakazungumza migogoro ambayo huwa inatokea kwenye imani zetu za kidini, madhehebu yao, lakini pia wakazungumza mustakabali mzima wa masuala ya kiuchumi kwa nchi yetu. Kwa kama ni ujumbe ulifika kwa kiwango chote. Kama wangefika tu wakazungumza masuala ya kiroho, wasizungumza masuala ya kwetu yanayotusibu sisi wananchi, wasingekuwa wametutendea haki. Lakini viongozi wetu wa dini wamefikisha ujumbe wao vizuri kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwenye hili kwanza niwapongeze wao kwa kufikisha ujumbe vizuri. Lakini pili, kabla sijazungumza haya mengine waliyozungumza, pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa kuweza kuwaita baadhi ya makundi makubwa yenye ushawishi kwenye jamii, hasa viongozi wetu wa kiroho wanaotuongoza, kukaa nao chini na kuzungumza nao. Na hayakufanyika kwa siri yale mazungumzo. Mazungumzo ambayo yalikuwa ni live, kwa hiyo maana yake hatuna jambo lolote ambalo tulifichwa. Kwamba ingekuwa walijifungia mahali wakazungumza, mtu akatoka, tungesema kwamba labda sio kitu kilichozungumzwa, lakini yalikuwa ni ya wazi. Tulisikiliza wenyewe maswali, jinsi watu walikuwa huru kuzungumza, kuuliza, na wakazungumza mambo mengi ambayo ni ya kiundani kabisa.
Labda kuna uwezekano yale ambayo wao waliyazungumza hayakugusa moja kwa moja hitaji la wanajamii, ndio maana leo hii kuna watu wanaandika kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba hawajaridhishwa na kile ambacho wamekiwasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Unahisi ni vipengele vipi ambavyo havikutendewa haki wakati wa uwasilishaji wa maswali na mada zao kwa Mheshimiwa Rais?
Mimi nadhani labda kama mtu atakuwa na jambo la kwake tu binafsi, lakini mimi nilichokiona kwa viongozi wetu wa kiroho, kwanza walizungumza masuala ya kiroho, wakamaliza wakaja masuala ya kiuchumi, wakamaliza wakaja kwenye masuala ya kisiasa ambapo walijadili swala la demokrasia. Kuzungumza.
Lakini kwenye hapo kwenye upande huo wa demokrasia tunaona ni kiongozi mmoja, kama sikosei, ambaye alionyesha ujasiri huo japo naye kwa kuzunguka zunguka sana kuwasilisha hiyo mada ya uhuru wa demokrasia.
Walizungumza vitu vyote.
Wengine hawakuendelea nayo kuichangia kama mada zingine ambavyo zilikwisha kuchangiwa. Hii ina tafsiri gani?
Mimi nilisikiliza kwa undani sana. Wengi walizungumza, kama ulimsikiliza Mtume Mwingira, lakini pia nilimsikiliza Askofu Mwizarubi ambaye naye alizungumza vile vile, akajaribu kugusa pia kwamba kuna baadhi ya watu saa nyingine wanahisi kwamba ni vizuri mheshimiwa kaongezewa muda. Jambo ambalo pia nahisi kama huku kwa upande mwingine hawataki, ila hilo ni la kwetu sisi wananchi ambao tunaendelea kulipima kwamba kwa sura tunayomwona naye Magufuli tunahisi kwamba miaka 10 sio saizi yake.
Tumeona kwamba baada ya ule mkutano wa Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa dini wameibuka watu mbalimbali ambao wamekuwa wana challenge kama sio kutoa maoni yao juu ya kile ambacho kimefanyika. Wengine ni viongozi wa siasa wanaweza kuwa wa chama tawala, lakini wengine pia wa upinzani. Wewe unazungumziaje juu ya yale ambayo wao wametoa maoni yao kwenye mitandao mingine ya kijamii?
Mimi nitaje watu watatu ambao wametoa kauli ambazo ni mbaya. Mchungaji Msigwa, Godbless Lema, Halima Mdee. Mimi nilikuwa nawashauri kwamba watubu, kwa sababu kutoa kauli chafu kwa viongozi wa dini na viongozi ambao walizungumza masuala mazima ya kitaifa bila uoga, hii ni jambo baya na jambo la aibu. Kwa hiyo jambo ambalo ningewashauri kwamba watubu.
Kutubu kwao ni kupi? Kwa sababu wao ukiangalia Mheshimiwa Godbless Lema alisema kuna tofauti kubwa sana kati ya viongozi, yani amegundua kuna tofauti kubwa kwamba Tanzania tuna viongozi wengi wa dini lakini hatuna viongozi wengi wa kiroho. Tafsiri yake ameiangalia kutokana na ule mkutano. Unahisi alikuwa anamaanisha nini?
Hakuna maana yote ambayo unaweza ukaileta pale ambayo inaweza ikaleta maana kwenye jamii, kwa sababu sisi wananchi tuliona, sisi wananchi tulisikia, sisi wananchi tulielewa. Hatuna jambo lolote ambalo tunaweza tukalitilia shaka kwamba viongozi wa dini labda walimuogopa Mheshimiwa Rais, tofauti na kumheshimu, lakini walizungumza masuala yote ya kitaifa pale ambayo waliyazungumza kwa wazi kabisa.
Kipi ambacho unahisi wewe kiliachwa ambacho labda hawa walihitaji kizungumzwe?
Binafsi mimi sijaona jambo lolote ambalo liliachwa. Yaani kwa asilimia kubwa viongozi wa dini walibeba mambo yote yale.
Mvuto wa Askofu Gwajima pamoja na Askofu Kakobe ambao kuna wakati walikuwa wanahudhuria kwenye mikutano ya Umoja wa Vyama vya Wananchi kwenye katiba, yani UKAWA, wakiwa kama viongozi wa dini ambao wanawafanyia maombi, lakini viongozi wa dini ambao pia wanasapoti siasa za pande zote. Yani ukizungumzia siasa za CCM wataenda, wakiitwa upinzani pia wataenda. Lakini pia tuliona wameenda Ikulu. Watu walitegemea kwamba wangekuwa na mawazo mbadala au wangetia chachu ya mkutano ule. Watu wengi walipenda sana kusikiliza wataenda kuongea nini. Uliwasikiliza hawa maaskofu wawili na je, una maoni gani?
Maaskofu wawili niliwasikiliza vizuri, na ndio maana ninasema kwamba ni maaskofu jasiri, ni maaskofu ambao wanaoona mbele. Na tulikuwa tunahitaji ndio hii hapa.
Hawawezi kutafsiriwa kama vigeugeu hivi?
Sio kigeugeu kwamba kwa mtu mwenye mawazo mazuri, na tukipata wanasiasa na viongozi wa upinzani wenye mawazo mazuri wanapokosoa wanaonyesha na njia kwamba tupite wapi, na tukipita pale uungwana tu wa kibinadamu kawaida, tokeza sema kwamba jamani, hapa mmefanya vizuri, kama jinsi baadhi ya wabunge na madiwani walitoka kwenye vyama vya upinzani wakaunga mkono wakasema kwamba kwa kazi rais anayoifanya si kwa tumwamini, lakini sasa hivi tunamwamini. Mimi nadhani ifike mahali tuungane tu kwenye hivyo,
Kwa hiyo walichokifanya hawa viongozi wameonyesha ukomavu wa namna ya kukosoa na kurudi kwenye mistari.
na wameonyesha umakini wao kiroho. Yaani kama kuna watu wa kumpongeza ni Askofu Kakobe na Askofu Gwajima, kwamba wameonyesha kwamba ni watu ambao ni makini na watu ambao wanaelewa nini wanachokifanya, kwamba tukikosea kama taifa watukosoe na waseme kwamba hatuwaungi mkono.
Mwisho kabisa, tutarajie nini sasa kutokana na kongamano hili au mkutano huu wa viongozi wa dini pamoja na Mheshimiwa Rais? Nini matokeo ya hichi kilichofanyika?
Kwanza tutegemee muunganiko mzuri wa kuendelea kuwa na jamii iliyoungana, jamii yenye amani ya madhehebu yote. Kwanza lile ni jambo la heshima kwamba tumekutana na madhehebu yote pale. Hatuna ubaguzi wa aina yote, kwamba tukusema kwamba askofu kaa kushoto kule, shehe kaa kulia kule, sijui nini. Tumekutana wote kwa pamoja, kwamba tunategemea kwamba viongozi wetu wa kiroho wataendelea kuongoza kasi ya kuhubiri, kwamba lengo na mania ya kwao kubwa ni maovu yaondoke kwenye jamii yetu. Na maovu yakiondoka kwenye jamii yetu, serikali tunaiongoza kirahisi sana, kwamba tutakuwa hatuna watu ambao tunawasukuma kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tuna jamii ambayo iliyoungana, tutakuwa na jamii nzuri ambayo itatawalika kirahisi.
Nikushukuru sana Mheshimiwa na mchambuzi wa masuala ya kijamii. Niko na Mheshimiwa Martin Munisi ambaye yeye ameonyesha hisia zake juu ya uwepo wa viongozi wa dini katika Ikulu ya Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais. Wewe kama Mtanzania pia una nafasi ya kucomment chochote ambacho unahisi ni cha kistaarabu juu ya kile ambacho viongozi wa dini wamekifanya, yale ambayo jamii inayaona kwenye jamii wameyafikisha vizuri kwa Mheshimiwa Rais, na kama bado ni yapi aandike hapo, kwa sababu Mheshimiwa Rais pia anatazama Global TV, anaweza akafanyia kazi, sio lazima wote tuende Ikulu. Mimi naitwa Columbus Le Babas, mjeshi sikuwa na vile, lakini na nyota kali ya kutazama nawe kupitia Global TV. Kwaheri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.